Hapa Tanzania unamwongeleaje mtu mzima kama Diamond?
Of course, Mondi mwanangu mimi na kwanza namu appreciate. Hicho cha kwanza. Alafu namkubali. Alafu cha pili, he the biggest. Yule mama ni mkubwa. Kwa mfano show ambayo amepiga Abidjan siku ya jana, umeona tarehe 28, moja kati ya show kubwa sana, umeona. Na naweza nikasema ni mkubwa kwa sababu gani? Ukiangalia ndani ya hii miezi miwili ni mambo ambayo amekusanya maokoto mengi sana sana kupitia talenti yake ambayo aliishia form 4. Na nikizungumzia darasani sasa hapo kwenye masuala ya kusoma. Umeona mtu ambaye hajagusa elimu, yani ile kwamba ushaona, lakini ndo mtu ambaye anaokota maokoto mengi.
Hizo
Angalia kuanzia tarehe 7 Furaha City kaokota milioni 400, aliconfirm mwenyewe. Katoka hapo kaenda kuperform sijui kwenye CAF Awards kaokota. Katoka hapo kaenda kuperform Mombasa Kenya kwa tajiri B2 kaokota.
Perform Kenya.
Katoka hapo kaingia Abidjan kaokota, ushaona.
Ndani ya mwezi.
Katoka hapo kasaini dili tena ile nyingine, ushaona. Na wakina Olamide Ballon, ushaona, au Showtime Promotion ambao wataanza kufanya hatua yao 2025 kaokota mabii ya fedha. So hiyo tu inakuonyesha kwamba ni mtu wa aina gani, kwamba ukubwa wake sasa hivi umefika katika level gani. Lakini nje ya kwamba amefika katika hizo level, ni mtu ambaye angeamua sisi wengine ambao tunajitafutia riziki kupitia jina lake angeweza kutuua kabisa. Umeona kwamba ukijichanganya tu kuweza kumtumia Diamond jina lake, iwe kwenye YouTube channel yako, iwe kwenye nini, wanakubani, unamlipa kiasi fulani cha fidia.
Kumtumia Diamond Vijana wengi wangekufa njaa.
Vijana wengi tulikuwa tushapoteza ndoto, ushaona. Lakini yeye alishaitoka akasema kwamba wewe, anaelewa vijana wengi wanatumia jina lake kwa nia ya kupata fedha, ushaona.
Kupiga pesa. Pesa.
So sio mbaya, wewe fanya unachokifanya, lakini uwe una zile respect fulani, ushaona. So kwangu mimi naona kwamba ni mnyama sana, ni kama angeamua kuwa kama Mwijaku, yani vuta picha, angekuwa sasa ndo Mwijaku sasa.
Paka.
Umejichanganya, yule anakufyeka na anakula kichwa, ushaona. So hapo tu ni nampa credits nyingi sana, na by then siku nitakayokuja kukutana naye yeye, naweza nikamwambia ndo atakuwa ndo reason ya mimi kupata mafanikio makubwa, kwa sababu pesa nyingi napiga kupitia jina lake ile.
So bwana Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ni mti ambao wenye matunda hivi yani. Wewe kama ni wewe tu ni kuweza kuchuma hivi.
Unachuma.
Chuma, chuma. Inawezekana Diamond ana uwezo wa kupita Tanzania hapa kumgawia kila mtu bukubuku. Bukubuku. Lakini sasa wanasema kwamba asiyefanya kazi na asifanye asile.
Asile.
Kwa hiyo ukifanya kazi kupitia hata jina lake ndio vijana wengi ambao tumeona wanachuma kupitia jina lake.